Licha ya hicho ambacho kimekukosha kwenye bajeti ya serikali, kitu gani kingine ambacho unaona kabisa hapa bado labda serikali haijaweka sawasawa?
Mimi kila siku ninasema, narudia tena kusema, ameondoa hii shilingi 20,000 au 30 hivi walikuwa wakilipa watoto wanaomaliza wanaokwenda kidato cha 5 na cha 6.
20 na 40 mpaka 70.
20 au 30, 40 hivi. Ni sawa, wale wana haki hiyo. Lakini shule maana yake ni nini? Ni kwenda kusoma. Huyu mtoto atasoma aje na njaa huyu? Huyu mtoto atasoma na njaa kweli?
Ubwabwa unahusika.
Lazima ubwabwa upatikane. Ale. Mimi kila siku ninawaambia hiyo. Lazima watoto wapate chakula shuleni. Mimi nilipata, nashukuru. Sasa labda hawa wengine vijana na nyinyi hamkuwahi. Sasa ndio tunataka kuwabandikiza kwamba nyinyi mmefanya makosa gani. Wamezima jiko pale Muhimbili, serikali ya CCM. Wameenda CCM wamezima jiko lile pale. Sasa mimi wanawaambia watu wa CCM, nyinyi si marafiki zangu, watani wangu. Sasa nyinyi rafiki zangu vipi? Mbona watoto mnawapeleka shule na njaa? Wanakaa kule shule mpaka saa 10. Ndio ustaarabu gani? Unajua hivi, wana maneno mengi wao, unajua wanaongea ovyo tu, maneno mengi watu. Wanaongea tu, lakini mimi nawaambia bwana, hawa watu wanashinda aje na njaa kule. Mimi mwenyewe nikitoka hapa, wameniita kwenye mkutano pale kwa Julius Nyerere. Wanatoa chakula, chai nzuri kabisa ambayo ya kutosha, tunakunywa, alafu tunaingia kwenye mkutano mpaka saa 7 tunaanza kutazamana hivi, tayari chakula kipo nje. Tunakwenda kula chakula pale, si ndio? Tunakula chakula safi kabisa, tunashiba na kila kitu. Tunaingia tena kwenye mkutano saa 8. Tunapiga maneno mle, watu wanaanza kugeuka shingo hivi, naenda kunywa chai, si ndio? Piga chai safi kabisa, kikombe kimoja viwili, umetosheka. Unarudi baadaye mnafunga mkutano. Nini sasa? Mnapata posho. Mnapata posho, wanatoa posho. Mimi sikuwaomba, lakini wao wanatoa. Si ndio? Ndio taratibu wao serikalini. Wanatugawia wote, kama ni 50,000 au laki au 200,000, wanatugawia sisi wote. Sasa mimi naangalia, kwa nini watoto hawapati chakula? Bado kilio changu kwa serikali ni kwamba watoto wapate chakula. Hizi shule zote, labda hizi madarasa mapya yanayojenga Samia na wenzie, Rais Samia, labda ndo hakuna majiko. Lakini shule tulizosoma zinaenda Kipampa utakuta majiko, jiko liko. Wameligeuza tu, wanali neglect, hawana time nalo. Lakini lipo sehemu ya kupikia. Na hata kama hivyo, haya mashule yao waliojenga haya mabehewa haya, kama watataka jiko ni kitu kidogo tu, watageuza, watajenga jiko, alafu watakuja watu watawapikia watoto chakula. Kwani chakula chenyewe hela ngapi?
Okay. Kwa maelezo hayo ni kwamba unatamani serikali sawa iondoe hiyo ada ya form 5 na form 6, lakini pia igaramie chakula, si ndio? Na pengine kwa mtazamo wako, correctivity ya hiyo fedha kwa ajili ya matumizi ya chakula ikusanye kwa mfumo upi? Wazazi wahusike ama serikali ihusike pamoja?
Mimi nafikiri hiyo dili ya pesa zamani ilikuwa pesa inachukuliwa tu hazina. Mimi nilikuwa sijui wanazitoa wapi na nini, serikali itachukua wapi, mimi sielewi. Lakini mimi ninachotaka watoto wapate chakula. Sawa, kama utatuletea sisi deni hilo au utalibeba wewe mwenyewe, litakuwa tu kwenye hazina ya serikali, wachukue tu hazina. Kwa njia yoyote ile, watoto wote wapate chakula kuanzia shule ya msingi mpaka anaingia zake chuo kikuu ambako watapata posho, huku watakuwa wananunua chakula, si ndio? Lakini watoto wapate chakula. Maana sikuenda kwa mtoto anakwenda kusoma, anakwenda kufanya nini? Kazi. Sio kazi ile, ni kazi ile. Sasa ndo ataifanya kazi na njaa tangu asubuhi. Bana, vipi sasa? Kwa hiyo mimi nafikiri Kama Mungu atawajalia wafikiri vizuri. Wafikiri vizuri tu, waone kwamba hii no, si kama hivyo wanasema wataondoa gharama za hawa watu walikuwa wanatumia bure, dereva anakwenda na gari Dodoma na ule bosi anapanda ndege, si ndio? Sasa wakisema wanaondoa iwe kweli, waondoa hizi pesa zinafanya kazi gani? Milioni 500 nazo watakuwa wamesave. Milioni 500 hao watoto hawali milioni 500 hao. Kwa ni gharama kidogo sana katika expenditure ya wanatumia. Maana hiyo tena huwezi kuiweka kwamba hii ni budget tu, iwe ni pesa yao. Mimi nimekula wakati ule ukisema mkoloni, tulikuwa tunapata kila siku chakula, asubuhi uji, saa 6 chakula, si ndio? Dona, siku nyingine wali, si ndio? Na kadhalika, nyama au maharage, inatosha. Kwa hiyo mimi nafikiri katika hilo bado hawajafanya vizuri, katika jambo hilo hawajafanya vizuri, na kwa sababu rais tuliye naye ni mama, labda anaweza akaona kwamba haya mambo yatekelezwe, kwa sababu yeye naona anafuata sana watu wanavyo, yani anaangalia sana binadamu walivyo. Sasa sisi hatukupewa na Mungu ili nchi tulijenge siku moja wote, au tushindane na Kenya au tushindane. Sisi tunajenga nchi yetu taratibu kwa namna tunayoweza, lakini na sisi tuendelee tupate afya. Mtoto wako ujue ana afya, unaenda hospitali mtoto anaumwa tu njaa huyo. Watu wengi hospitali hapa ukienda utakuta wanaumwa njaa. Sasa mambo si mambo ya aibu, ni aibu. Wakaenda kucheza mpira unakuta wale wachezaji wetu wao wote wana njaa, hawana afya. Kwa hiyo mambo ya namna hii ni mambo yanatutia aibu, yanaleta.
Sawa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.